Sure, kulingana na ile azimio yake ya kuweka buses in every ward, pia hiyo jambo tutafanya namna gani? Tutashughulikia.
Shule ya Bwanga Primary imefanya hata mwalimu akitaka kuajiriwa huko haendi kwa sababu mazingira ni mabaya. Afisi vile mtangulizi amesema, hatuna afisi kabisa, imecrack. Hata public health akienda huko watafunga.
Alafu upande wa stima kuna shida ya electricity, area nne zinahitaji transformers: Mtingu Village, Msalaba area, Maram area na Kokoyo area.
Kwanza hiyo shule ya Fubuye dormitory sio ya ghorofa. Dormitory tunataka dormitory ya wavulana, lakini magorofa ni madarasa 8 ndio tunataka hiyo ya ghorofa kama center of excellence. So mtafanya correction hapo.
Tumeongea maneno ya ghorofa, amesema every ward, hata kama hujaongelea, lakini every ward anataka at least wawekewe ghorofa.
Teresia sublocation iko na shule tatu. Naanza na Teresia Primary ambapo wameuliza madarasa 4. Ya pili ni St. Monica Girls na Matala, wameuliza shamba. Ya tatu na Matala Primary wametaka madarasa 8. Teresia sublocation wametaka transformer mahali panaitwa Friends Church. Tuko na mtoto, nilikuwa nimesahau shule yangu ya Mlima. Unajua Mlima ni mbali. Niko na mtoto primary ambapo wametuuliza tuwasaidie na madarasa 2. Upande wa security, Teresia sublocation wamehitaji ofisi ya assistant chief. Nikitoka hapo naelekea Kubuye ambapo iko na shule 5. Naanza na Kubuye Primary, wametaka boys dormitory Bondeni area. Amaloka tendayo sana sasa, balenyanga abandu bano banyola obulafu bwokhunyola abandu balanyasyanga. Niko na Muriola sublocation iko na mashule 4. Muriola ni upande ya mlima mlima huku. Iko na Bisono Primary balenyanga kilasi 4. Bwanga Primary balenyanga kilasi 2. Kubere nende Shivanga Secondary ambao wanataka school bus. Iwe kwina kuchendanga kushirenje kulenya mitoka Mr. Panda County Manager tuangalie na madarasa 2. Shivanga Primary wamehitaji madarasa 3. Tuko na Bisono B area transformer, hakuna mwangaza huku kwetu.
Na kuna Ikoli Primary School vile vile. Ikoli Primary School kuna block moja ambayo ilikuwa condemned kwamba ipomolewe kwa sababu imekuwa ni hatari. Kwa hiyo basi tungependa wakati itapomolewa iwe replaced na 4 new classrooms, kwa sababu wengine 4 classrooms zinatakana ipomolewe itoke. Kuna vile vile hitaji la kuprocess title ya shamba ambalo linunuliwa likaongezwa. Kwa hiyo basi tungependelea tusaidie kuprocess title deed ili iwe na hati miliki. Katika hiyo kiwanja vile vile kuna kiwanja cha football kwa Ikoli Primary tungehitaji kwamba kifanyiwe levelizing, yaani ndio itengenezwe iwe level, na vile vile kuwa na installation ya steel post katika uwanja huo. Vile vile hiyo primary school tunahitaji usaidizi wa ujenzi wa dining hall for junior secondary school.
Bila kuenda mengi, sisi kama wakaazi wa Kunugu sublocation tuko na shule mbili katika sublocation yetu, na tuko na shule ya Kunugu. Ni shule ambayo iko na shida nyingi sana.
CDF ikuja katika ulimwengu huu imejengewa tu madarasa mawili peke yake, na shida ilikuwa ya kwamba haikuwa na shamba. Na sasa wamepata shamba, na hiyo shamba iko tu na madarasa mawili na iko na hatua kidogo kutoka kwa jengo ya shule ambayo tuko nayo sasa. Kwa hiyo nini, imekuwa vigumu sana kuhamisha watoto kutoka huku kwenda huku kwa sababu ya administration ya shule, kwa sababu mwalimu kubadilisha kutoka kwa darasa hii kwenda huko chini, kwa hiyo madarasa mawili itachukua muda. Kwa hivyo kwa saa hii kwa CDF naomba mtujengee madarasa 10, alafu administration block moja, alafu mtupee stima, alafu hiyo shamba ilikuwa kwa process ya land title deed. Hiyo land title deed, land title deed ilikuwa kwa process, hatujui imefika wapi. Alafu hiyo area inahitaji maji pipe to water kusupply area yote, kwa sababu kuna mradi wa maji umeanzishwa na kaunti huko na watu wanatumia maji ya huo mto, na sasa wamekinga haya maji yamesimama, watu wanatumia maji chafu kwa sababu uchafu unaelea tu juu ya haya maji, watu wanatumia maji yamesimama, hata ni hatari kwa ng'ombe na watoto.
Wanahitaji administration block, junior secondary lab, land for expansion. Wako na shida na mambo ya choo, hawana choo za kutosha, pia hawana classes. Venye grade 9 inakuja, they might lack classes. Tuko na jirani hospitali. Hospitali inahitaji provision of modern lab, alafu inahitaji maternity facilities.
Kwanza tunaongelea kuhusu elimu ama mashule. Wananchi wa Luanda sublocation wanaomba kwamba CDF iwanunulie gari la usafiri kwa shule ya upili ya Luanda, school bus Luanda Secondary. Alafu katika ile sehemu pia wanaomba kwamba CDF iwasaidie kwa ujenzi wa shule katika kijiji cha Mungaga. Hiyo ni sehemu ambayo haina shule kabisa, na watoto wa ile area wanasafiri mbali ili kupata elimu. Tatu, wanaomba kwamba wawasaidie kwa renovation, kutengeneza madarasa na kujenga madarasa mpya kwa shule ya msingi ya Luanda. Yale yenye yako yamezeeka na haitoshelezi idadi. Nne, wanaomba kwamba wasaidie katika kurekebisha madarasa matano, 5 classroom kwa shule ya Nguvuli Primary ambayo yamezeeka na haiko katika njia mzuri. Katika ile sehemu pia wanaomba kwamba wasaidie kujenga shule ya wasichana ya upili katika Nguvuli Primary, wajenge pale a girls school ili isaidie community ambayo iko hapo. Wasichana wapo huwa wanatembea mbali kupata elimu. Shule ya msingi ya Nguvuli shamba lake ni kidogo, na wanaomba kwamba CDF isaidie katika ununuzi ama upanuzi wa shamba la shule, na wanaomba kwamba CDF isaidie katika kujenga mjengo wa ghorofa kwa ile shule ili kuinua hadhi ya kata yetu. Upande wa njia, wakaaji wa Luanda wanaomba kwamba barabara ya kutoka Kakoi kupita Luanda ikienda Muhuyu ikiwezekana iinuliwe kiwango kwenda katika kiwango cha Kera ili CDF itusaidie katika kutengeneza ile barabara, maana ndio njia ya pekee inayosaidia usafiri huku kwetu.
Ama umeme. Kuna vijiji hapa kwetu ambavyo hatujawahi ona stima kabisa, hata mtu wa stima. Kwa hivyo wanaomba kwamba kupitia kwa CDF watusaidie katika ujenzi wa nyaya za stima kwa hivi vijiji. Kijiji cha kwanza kuna kijiji cha Brotherhood hakina kabisa. Kijiji cha pili kuna kijiji cha Mungaha hakina kabisa. Cha tatu kuna Nangurunya.
Sub zote mbili iko chini zaidi. At least kila wiki, kila mwisho wa mwezi nasikia ng'ombe imeibiwa, kila mwisho wa mwezi ng'ombe imeibiwa, sana sana wakati ya siku ya soko. Amtuletea kusaidia. Nafikiri ni haya machache kwa watu wangu wa Mang'ura na Furaha. Mkisikia kuna mkutano, nataka niwaombe muwe mkija mapema ili tunatoa maoni sisi.
Ofisi itatupatia hapo tena shule, tutashukuru.
Kuna shule ya sekondari ambayo ni St. Mary's Mache Secondary School. Walikuwa wameomba ya kwamba CDF come next year waangalie mambo na laboratory, kwa sababu come next year wako na watoto candidate na wana laboratory. Wangeomba CDF ipanua shamba because wako na shamba ekari moja peke yake ambayo iwezi ikabeba ile nambari ya watoto ambao wako pale. Pale Luhoho Primary tena walikuwa wamesema kwamba because the school iko ni kidogo, uwanja ni kidogo, walisema ya kwamba wao ni extension of the land.
Jumbeni Secondary inahitaji land for expansion, inahitaji 2 acres kwa sababu hiyo shule iko na shamba finye ambapo tunataka ipanuliwe ipate nafasi hata wanafunzi wapate mahali pa kuchezea. Alafu upande wa stima kuna shida ya electricity, area nne zinahitaji transformers. Mtingu Village, Msalaba area, Maram area na Kokoyo area.
Na Teresia Primary ambapo wameuliza madarasa 4. Ya pili ni St. Monica Girls na Matala wameuliza shamba. Ya tatu na Matala Primary wametaka madarasa 8. Teresia Sublocation wametaka transformer mahali panaitwa Friends Church. Nani alisema church? Tuko na mtoto. Nilikuwa nimesahau shule yangu ya mlima. Unajua mlima ni mbali. Niko na mtoto primary ambapo wametuuliza tuwasaidie na madarasa 2.
Majina ni John Shitanda. Karani amesoma lakini kuna kitu ameacha. Fubuye Primary is a center of excellence. Katika ward hii tulikuwa tumenakili 8 classrooms pamoja na story building ya boys. Hapo ndio amesahau. Thank you so much.
Ningeomba CDF ikiweza kupata shamba, jengee assistant wetu ofisi katika hilo shamba, kwa maana most of the time tunafanyia operation kwa nyumba yake.
Fund manager wa CDF. Mimi niko hapa kwa mambo mawili. Naitwa John Marani kutoka kule Fubuye. Jambo la kwanza, hiyo shule ya Fubuye dormitory sio ya ghorofa. Dormitory tunataka dormitory ya wavulana, lakini magorofa ni madarasa 8 ndio tunataka hiyo ya ghorofa kama center of excellence. So mtafanya correction hapo. Sirungai Girls, mwaka jana tulikuwa hapa tuleta proposal yetu ya shamba, hatukupata ripoti yoyote. So nimetumwa nikuje niombe kwamba yule anayetaka kutupatia shamba anataka kuuza ile shamba na liko so strategic. So nimeambiwa kwamba nimuombe muangalie mambo ya shamba ile ya Sirungai Girls, muipatie priority na tashukuru sana. Nataka kushukuru Brother Robert, amekuwa Mriolana, ameassess the situation of the school. The land ya shule ni kidogo. Next year we shall have over 700 kids. We need a story building to house the children ndio masomo iendelee. Buwanga Primary. Shule ya Buwanga Primary imefanya hata mwalimu akitaka Kuajiriwa huko haendi kwa sababu mazingira ni mabaya. Afisi vile mtangulizi amesema, hatuna afisi kabisa, imecrack, hata public health akienda huko watafunga. So ninaomba afisi tafadhali, kwa unyenyekevu na utulivu, mtuangalie hiyo ofisi hata kabla ya madarasa. Alafu Shivanga Secondary School haina chumba cha wanafunzi kukulia ndani, na tuko na idadi nyingi ya wanafunzi. Isipeta tuangalie the first priority, kitu ya maana kwanza, ndio tuingilie vitu vingine.
Kulingana na Kakamega North, tunahitaji kila ward tuwe na school bus mbili mbili, kwa sababu tuko na mashule mingi, lakini school buses ni kidogo.
Ningependekeza hivi mambo na affordable housing. Kuna polytechnic yetu, National Polytechnic ya Shamberere, tungeomba wajenge hapo nyumba za affordable housing isaidia wanafunzi. Na pia ningependekeza kwa kila ward tuwe na shule za sekondari kwa kila ward nne nne zijengewe ghorofa.
Na tunashukuru sana kwamba CDF inatusaidia kwa mambo mengi, na tunaomba kwamba haya ambayo yameandikwa pia yapewe mkazo.
Yakalo haina shamba hata kidogo. Unapoenda pale grade 9 ambayo inajengwa, imejengwa mahali watoto walikuwa wanatoka wanasimama. Waangalie hiyo kwa haraka ndio tuweze kukomboa hiyo shule kwa nafasi ya expansion.
Hitaji transformer ingine. Kila shule inahitaji classrooms mbili.
Na zingine kama Indonesia haina administration block, kuna ingine kama Mkoko kuna shida na classes. Nafikiria wale ambao wako na masimu za smartphone huwa mnaona watu wakituma mapicha wakikejeli kwamba shule yetu inasomea kwa matope. So Mkoko Primary kuna shida ya classes, alafu Bulupi Primary kuna shida ya classes na shamba. Bulupi Secondary, it is one of the highly populated secondary schools, lakini kuna shida ya shamba for expansion na classrooms. Alafu Mkoko Primary pia wako na shida hivyo hivyo. Bursaries, sisi kama wananchi tuna issues, wanasema mara bursaries zitolewe, mara zirudishwe kwa one kitty, lakini sisi tunaonelea kwamba tunahitaji hizo bursaries zikuje kwa NG-CDF, na tunaomba kwamba zikuwe pale, na if possible tafadhali muongee, mkae muangalie chini, we enhance the amount. Ile ambayo inaenda ni kidogo sana. Kama tunaweza ongeza mkono kidogo, financial ambayo inakuja, tutasaidia wale watoto maskini.
Stima imekuwa hapa licha ya kwamba tunashika kwa maneno ya mashule, lakini pia wakati tukiangalia wakati wa stima, eneo letu litakuwa bora. Mwisho nikimaliza, ofisi yangu ndio ile. Pia ni shukrani CDF ilitujengea ofisi miaka ile ingine, lakini niko na uhaba wa stima na mnavyojua tuko na watu wa vitambulisho wako hapo, inatakana kila kitu tukiwa na stima inaishia hapo. So mnapopanga miradi yenu pia mniangalie tu, kwa maana tuko tuna posti hapo, ni kudrop tu wire, wiring ishafanyiwa, ni kudrop wire na mita, alafu shughuli yote ya serikali kulingana na upande wa vitambulisho inaishia hapo. Kuna vitu zingine ambazo tumefanywa kama tukienda Burundu Primary classes zimejengwa. Tumeona mapping ya electricity ambayo ni matunda imetokea kwa ile mkutano wa public participation ya hapo awali.
Yafaa mkuje na mseme vile ambavyo mmesema hivyo hivyo, alafu na sisi tuyatekeleze. Mimi kama mwakilishi wenu, kuna yale ambayo tulikuwa hapa last time, vile mtangulizi wangu amesema, mkapeana maoni. Kuna yale ambayo tumetekeleza na kuna yale ambayo bado hayajatekelezwa, na hayo yote yako kwa system tunayashughulikia. Sio ya kwamba ni kukuja leo kusema kila wakati vile mwingine amesema tunayasema na hatuyatekelezi. Kutotekeleza ni kwa sababu labda pesa haijakuja ya kutosha, lakini pesa inapokuja na unapotupatia mradi wako na tuangalie tuone ni inastahili vile ambavyo mnatuambia.
Sisi kazi yetu ni kuwapa pesa, tunafuatilia miradi yetu na itawasaidia nyinyi wenyewe.
Ulomoloma makhuwa manyishi na makhuwa kosi kamubulyako nako ka CDF ya Malava constituency kenyange khoshina eyinzilekho. Nabukula buyangu yubu khubola ndi asante, asante sana kwa compile report. Bandu wa Manda Shivanga, nimeona ya kwamba mnapenda elimu sana, mnapenda elimu, ndio maana mumeongelea maneno ya shule, administration block, shamba na dormitory na school bus, si ndio? Sisi tutakaa pale na hii komiti yenye mmeona hapa pamoja na mheshimiwa wenu, na tutaambia mheshimiwa yale yote yenye mmetuambia, na hayo yote yenye mmetuambia, mko na representative wenu wa Manda Shivanga ako hapa. Hii maneno yote itawekwa kwa meza. Wakati tunaweka hii maneno kwa meza, tunafanya kitu inaitwa priority. Unajua ya kwamba yale yenye tungependa kufanya ni mingi, lakini pesa naye ni nini? Ni kidogo, si ndio? So hii mambo yote mmesema yote ni ya muhimu, lakini hatuwezi fanya hii mambo yote kwa wakati mmoja. Lazima tuangalie ndani, tuone la muhimu kwanza ni gani, la muhimu ya pili ni gani, la muhimu ya tatu ya watu wa Manda Shivanga ni gani, na yote tutafanya na tuweke kitu inaitwa priority list, tuanze kupanga kazi kulingana hivyo. Jambo la kwanza lenye sisi kama CDF tumepewa kushughulikia maneno ya elimu ambayo ni education. Education, ukiongelea maneno ya kujenga shule, ukiongelea maneno ya kujenga administration block, ukiongelea maneno ya kujenga dormitory, ukiongea maneno ya kununua basi ya shule ama library ama laboratory ama ni kitchen ya shule, hayo ndio maneno CDF imeshughulikia. Sisi tutawafanyia kazi. Na wakati nilikuwa nakuja hapa, niliongea na mheshimiwa wetu, akaniambia niwaeleze mambo mbili tatu ambaye ofisi yake inataka kufanya ama ambayo ofisi yake imefanya. Sawa sawa. Ofisi yake ya Mheshimiwa Malulu kupitia kwa public participation yenye mulifanya ule mwaka ulipita, mulisema ya kwamba shule inaitwa Teresia Primary iwekwe administration block. Iliwekwa ama haijawekwa? Si ndio? Wameiweka na saa hizi it's complete na haiko in use. Pia wakati huo kuna shule inaitwa Tombo Primary School, pia haikuwa na administration block. Kupitia kwa ofisi ya mheshimiwa, Tombo ilipata administration block. Iliwekwa ama haijawekwa? Saa hizi iko complete na it is in use. Na ni sababu ya hii mkutano yenye ilikuwa mwaka ulipita ndio imepitisha yale maneno, ndio hiyo kitu ikafanyika. Pia hiyo mkutano ya kitambo ilisema Namagara Secondary School wapewe multipurpose hall ama ile tunaita dining hall. Namagara ilipewa na saa hizi hiyo building ya Namagara multipurpose hall inatumika. Sawa sawa. Kupitia kwa last public participation mulisema ya kwamba shule inaitwa Lugusi Primary. Lugusi Primary.
Aliwekewa storage tuition block ya madarasa 8. Wale mnatoka pale, si hiyo shule imeisha na si inatumika? Hiyo ni kazi ya CDF na ni kazi ya public participation yenye ilipita. Wale mnapita shule inaitwa Muting'ong'o, Muting'ong'o Junior Secondary, CDF imeweka pale construction of 3 classrooms za CDF, na ni kwa sababu ya last public participation. Wale watu mmepita Kimang'eti Boys Secondary, kuna construction of 2 classrooms zimefanyika pale kupitia kwa CDF, na ni sababu ya ile last public participation, ile kazi imefanya namna gani, imefanyika pale. Kuna shule inaitwa Mache Secondary. Mache Secondary pia CDF imejenga pale madarasa 2, na hiyo pia ni kazi ya last public participation. Kuna shule inaitwa Luhoho Primary School. Luhoho Primary School kuna construction of 2 classrooms imefanyika pale. Na hiyo kazi ni sababu yenu watu wa Chemuche mlisema hiyo kazi ifanyike. Siku ya mwisho ni hii Chimoroni basi yenye nimeleta juzi. Pia hiyo ni kwa sababu yenu ile basi imekuja. Kuanzia huu mwaka na kuendelea mwaka wenye unakuja. Kati ya hizo projects ni Sawawa Primary School, iko Mukoko Primary School, iko Kamuchisu Primary School na kuna ingine inaitwa Musidi, Musidi Primary School. So mkirudi nyumbani, najua hatuta maybe pata forum nyingine ya kuwaeleza, lakini hizo projects anytime utaona contractors, sababu watakuwa wanakuja pale. Procedures zinaendelea kwa ofisi ya Sub County Procurement Office, na anytime contractors watakuwa kwa site na hizo kazi zitakuwa zinaendelea. Kuna shule inaitwa Lugusi Boys. Mheshimiwa, pia kupitia kwenu public participation ile ilikuwa ya mwisho, ilikuwa ya last. Pia tuko na storage block na twin lab. CDF inajenga pale storage block na laboratory na classrooms 4. So nikisema huu mkutano tumekaa ni mkutano wa maana sana, sababu wakati nitarudi hapa next time, kama Mungu atatupea uhai, nikirudi kuongelea maneno ya public participation, nitakana nirudi niwaambie, wakati tulikuwa na nyinyi mahali fulani, mlisema mnataka mfanyiwe kitu fulani, kitu fulani, si ndio? So what I'm doing, I'm reporting ya kwamba hii ndio tutafanya, hii imefanyika na hiyo itafanya namna gani, itatendeka. So mimi nitashukuru mumeongelea maneno ya shamba. Wale wako na proposal ya shamba, tafadhali nimewapea mwelekeo. Mwelekeo ni tafuta kitu inaitwa land title deed, tafuta kitu inaitwa land search, tafuta kitu inaitwa valuers report, alafu na request from the community, alafu registration certificate ya shule. Mweke hizo vitu zote, mweke, mlete kwa ofisi, tuweke kwa bajeti yetu, alafu shule itanunuliwa shamba. Sijasikia mkiongelea, lakini nimekuja Malava nikapata hilo jambo liko linaendelea. Mheshimiwa pia aliniambia niwakumbushe, anang'ang'ana na ameweka mstari mbele. Kuna KMTC yetu ya Malava. KMTC yetu ya Malava anataka ang'ang'ane iishe, ndio watoto wetu wakitoka kwa secondary school wako rahisi kwenda kwa training college wafanye nursing na all other health courses ili wasomee pale. Tumeweka hiyo wakati tutakaa na hii committee pia, hiyo KMTC tutaweka kwa bajeti yetu, tunataka iishe Hawa watoto wakitoka kwa level fulani wanakuja kwa hiyo level, ndio watu wa Malava wasonge mbele. Pia alinikumbusha ya kwamba everyone anataka at least aweke basi.